Nimefurahi kuwaona nyumbani mwa Bwana. Nimefurahi kuwaona mkiwa na nguvu mpya, nawaona mkiwa na ushindi, nawaona mnaenda hatua nyingine, maana hata sasa Bwana ametusaidia. Amina. Hongereni kwa semina, hongereni kwa huduma zote. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi njema tena ya baraka ambayo ametupa, na siku ya leo tutamwona Mungu. Yakobo 2:14 hadi 18. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 18. Nasoma katika jina la Yesu. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa imani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, nafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu akisema, wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Amina. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Amina. Mungu ni mwema. Tunaendelea na semina yetu ambayo ina ujumbe wa imani. Sema imani. Amen. Na tulifundishwa na neno la Mungu linatufundisha kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ni hakika ya kile unachokitarajia, unaanza kukiona. Ni ukweli kuhusu unachokitarajia, unaanza kukiona kabla hakijadhihirika. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika ya mambo unayotarajia, unaanza kuyaona kabla hajatokea. Tukasome tena Ibrania 11:1 hadi 6, alafu tutaendelea. Naomba mchungaji unisomee hapo. Ibrania 11:1 hadi 6.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa tumeona imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa ujumbe wetu unasema matendo ya imani yampendezayo Mungu. Kwenye Yakobo 2 tukasoma kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa kumbe hii imani ina matendo ambayo hayo matendo yanadhihirisha imani. Amen. Maana akasema hata mashetani yanaogopa, yanaamini na kutetemeka. Lakini imani lazima Kama wana wa Mungu. Na Rumi 10:38 nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo sisi maisha yetu ni kwa imani, sio kwa kuona. Ndio maana unaweza ukashangaa mbona upande mwingine wanafanikiwa hivi na mimi huku bado. Ni kwa sababu wewe lazima uishi kwa imani ndipo upokee majibu yako. Mimi lazima niishi kwa imani ndipo nipokee majibu yangu. Kwa imani lazima iambatane na matendo. Tutakwenda kufuatilia maandiko haya haya ya kwenye Ibrania 11. Matendo ya imani yaambatanayo yampendezayo Mungu. Mstari ule wa 3. Naomba usome tu mstari wa 3 peke yake.
Biblia inasema mstari wa 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Haleluya. Kwa imani tunaamini kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno, vinavyoonekana havikuumbwa kwa vinavyoonekana. Mungu alipotaka kuumba mbingu na nchi, alikuwa na picha kichwani ya kwamba anataka kufanya nini. Alikuwa nacho kichwani, moyoni, lakini hakukaa tu hivi halafu vikatokea. Alikuwa na maono moyoni, alikuwa na picha kamili nini anataka kutengeneza, lakini hakukaa tu hivi halafu vikainuka bu. Hapana, alitamka, viliumbwa kwa neno. Amen. Ni lazima atamke ndio kitokee. Ukisoma ile Mwanzo, hakuna kitu kilichotokea bila kutamkiwa. Kwa hata wewe mwenye imani usitegemee kitu chochote bila kutamka. Amen. Ana Mwanzo sura ya kwanza, anzia mstari wa 6 kwa ajili ya muda.
Biblia inasema,
Ngoja. Anzia mstari wa 4. Wa 3, sorry, wa 3.
Mungu akasema, Akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akafanya nini? Iwe nuru, Ikawa nuru. Je, nuru ilitokea tu? Ilitokea baada ya kufanya nini?
Ya kusema.
Ya kusema. Wewe unataka uwe hivi, lazima useme na niwe hivi, nitakuwa hivi. Usitegemee kwamba utaamini tu kichwani, yatakaa tu kichwani kama material. Usipotamka hakutokei kitu. Endelea.
Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Na alichoamuru kiwe nuru, bado akavitengeneza. Kwa una nguvu kubwa sana wewe ya kutengeneza mambo yako katika maisha yako ili ufanikiwe. Endelea.
Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Mungu akaliita. Vile unavyovipata unaviitaje? Pengine unasema ni mtaji hafifu, ni biashara hafifu, ni biashara ndogo, ndivyo itakavyokuwa. Mungu baada ya kusema iwe nuru, akaanza kuita vile vilivyokuwepo, akiviweka kwenye hali anayoitaka. Na wewe una uwezo wa kuviita ukaviweka kwenye hali unayoitaka. Amen. Umeoa, Mungu amekupa mke, inabidi utamke, Mungu, mke wangu nataka awe hivi, awe hivi, awe hivi, itakuwa. Sasa wewe unaanza kulalamika, mke mwenyewe sio muombaji, umemtamkia. Ulimtamkia wakati unataka kuoa? Au wewe ulikuwa unataka tu mke ili mradi mke? Hata unapotaka mke, mwambie Mungu unataka mke wa namna gani. Alafu tamka vile unavyotaka viwe. Una mtoto, tamka mtoto unataka awe vipi, umba vitu ndani yake. Usipoumba utakaa na imani kichwani tu. Mungu amesema watoto wetu ni vichwa sio mkia. Tamka sasa kwamba wewe ni kichwa sio mkia, wewe uko juu sio chini. Mtamkie mtoto, itatokea. Hayo ni matendo. Kutamka si ni matendo jamani? Kwa imani bila matendo imekufa. Utaendelea okay, endelea kidogo mpaka mstari wa 8.
Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji. Akasema na liwe anga, likawa anga. Halikuwa tu anga kwa sababu alikuwa na maono. Wewe una maono fulani, lazima uyatamke. Lazima uyataje. Usipoyatamka yanabaki kuwa hewani. Hakika ya mambo yatarajiwayo. Amen. Alafu Mungu akalifanya anga, akayatenga yale Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa siku ya pili. Kwa formula ya Mungu, matendo yake ni kutamka. Unataka kuwa tajiri, tamka mimi ni tajiri. Wewe unataka kuwa tajiri afu unasema tu mimi nimebarikiwa. Au hata utamki. Mara nyingine hata tukihubiri ukasema hebu jitamkie hivi, mwingine hatamki. Ni kwa sababu hajui. Lakini leo Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba unataka imani hiyo ifanye kazi, lazima kuna matendo yaambatane na hiyo imani. Tamka. Unapotamka unaumba. Mithali 18:21 inasemaje?
Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo. Sema uwezo.
Uwezo.
Ulimi una uwezo wa kuumba au kuua. Amen. Endelea.
Na wao waupendao watakula matunda yake.
Haleluya. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Huu ulimi una uwezo. Jinsi unapoutumia utakula matunda yake. Unautumia kulaani utavuna laana. Unatumia kubariki utavuna kubariki. Unatumia kutamka vitu vitatokea. Kama unatengeneza vitatengenezwa kwa ulimi. Kama unaua vitakufa kwa ulimi. Mimi afya yangu mbovu. Unafanya nini? Unaua au unaleta uzima? Unaua. Kwa kuna vitu vingi huwa tunaharibu sisi wenyewe. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba ametukumbusha lazima utamke na kuumba. Maana hapo kwenye Ibrania tunasema hata mbingu na nchi viliumbwa kwa kutamkwa neno. Kwa sasa wewe utawezaje kupokea hizo baraka bila kutamka? Lazima utamke. Kuna uwezo kwenye ulimi. Ndio maana tuchunge sana ndimi zetu zinatamka nini. Tusichukulie vitu kirahisi. Unaweza ukawa unatamka kama utani, kumbe ndio unatengeneza. Ndio unapigilia na nyundo hivyo unajenga. Kwa Mungu atusaidie matendo yetu, maneno yetu yaambatane na imani. Lakini matendo mengine ya imani ni utoaji wa kumheshimu Mungu na kumgusa Mungu. Twende pale pale Ibrania mstari wa 4.
Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kumbe hata dhabihu, kuna dhabihu bora na kuna dhabihu isiyo bora. Sasa tunaambiwa ya Habili ilikuwa bora, ya Kaini haikuwa bora. Endelea.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Mungu akazishuhudia, akaziconfirm, akazikubali.
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Amina. Tunaona hapa mwandishi anazungumzia swala la utoaji. Unapotoa, ondoa mawazo ya kwamba unamtolea Mungu. Habili alipotoa alikuwa anajua kwamba ondoa mawazo ya kwamba unamtolea mwanadamu. Ujue kwamba unachotoa unamtolea Mungu. Habili alilijua hili, Kaini hakulijua hili. Kwa Habili akatafuta kitu.
Moyo wako umeangalia, umetathmini, umepima, ukaona kwamba hii sadaka itamgusa Mungu. Wote wawili walitoa sadaka, lakini ya Habili ilimgusa Mungu ikakubaliwa. Leo hayupo, lakini sadaka yake inanena. Kwa mpendwa, matendo mengine ni utoaji wa kumgusa Mungu. Usitoe tu kwa sababu ni ratiba ya kutoa sadaka. Toa kwa sababu unajua kwamba Mungu, unajua hii hela ninayoitoa nilikuwa nikanunue unga, kwa sababu ninakupenda sana, ninaitoa hivi ili Mungu unikumbuke. Sio kutoa kwa sababu kuna ngapi zimebaki 1000, hiyo itamgusa Mungu. Ni kweli unaamini na tunajua formula ya kubarikiwa ni kutoa. Formula ya kupata pesa ni kutoa pesa, sio kuomba. Ingekuwa hivyo wa mataifa singekuwa nazo, lakini wanazo nyingi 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 kupita hata sisi, kwa sababu wanaijua hii siri. Wanatoa kwa kumaanisha kwa Mungu wao. Hata washirikina wanatoa kwa kumaanisha kwa miungu yao, ndio maana wanafanikiwa. Je, sisi kanisa la Mungu tunatoa kwa kumaanisha, kwa kumheshimu Mungu, kwamba hii sadaka ikamguse Mungu, yaani Mungu asikie kwamba kweli nimemtolea. Sisemei wingi, nasemea uwiano wa vile Mungu alivyokupa na kile unachomtolea. Hello. Maana hata Kaini alitoa, lakini tunaambiwa Habili alichukua vinono. Sema vinono. Twende tukasome pale, tusiharakishe tu tukaacha mambo mazuri. Ameshaumbwa Adam na Eva. Haya, sura ya 4 Mwanzo. Tunataka tukaone hawa watu jinsi walivyoandaa sadaka zao. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, unapotaka kumkaribia Mungu, andaa sadaka ya kumgusa, ya kumpendeza Mungu. Usiangalie mahitaji yako, mahitaji yako anayafanya, anayamaliza Mungu unayemgusa kwa sadaka yako. Sasa hilo ni mtihani mgumu, kwa sababu shetani anajua hapo ndo penye mpenyo. Bana bana. Soma
Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Tena Kaini alikuwa festival.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Wote walikuwa na kazi. Mungu lazima anampa mtu kitu fulani cha kufanya tangu mwanzo. Endelea.
Habili naye, mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi,
Kaini akaleta sadaka.
sadaka kwa Bwana.
Hatuambiwi quality, hatuambiwi vigezo vya hiyo sadaka. Kaini akaleta nini?
Mazao ya ardhi, sadaka kwa Bwana.
Mazao ya ardhi, sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Unaona? Ngoja kwanza. Huyu Kaini amepeleka general, yani ili mradi chochote kile cha kutoka kwenye mfuko, general. Ngoja nikung'ute, wiki hii imeisha. Yaani mambo nayo yalikuwa mengi. Imebaki ngapi? 500. Haisemwi na vigezo. Inasema tu akaleta sadaka. Hata 100 si ni sadaka. Hata 500 ni sadaka. Hata 10,000 ni sadaka. Kwa hiyo tunaona Kaini yeye alibeba chochote. Sema chochote. Usibebe chochote kuleta kwa Bwana. Akapeleka, akapiga na magoti. Twende na wapili.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Sikiliza, hapo kuna kigezo, hakuna kigezo?
Kuna kigezo.
Wazao wa kwanza ina maana wana kigezo kwa kumheshimu Mungu.
Ni wazao wa kwanza wa wanyama wake, akamletea Mungu. Endelea.
Na sehemu zilizonona za wanyama.
Na sehemu,
Zilizonona,
yani alipoleta wazao wa kwanza kama ni kondoo, akamwacha madhabahuni, akarudi. Alafu akawa anatafuta sehemu zilizofanya nini?
zilizonona,
Sio zenye mifupa, au ni zenye mifupa, au tumbo utumbo hivi, au yale malapulapu ya kwenye nyama.
zilizonona,
Siwa kuna malapulapu ya kwenye nyama mapasupasu. Asante mchungaji wangu, yeye anatoka Dodoma, wanazijua nyama vizuri. Yanaitwa manini?
mapasu.
Mapasukwasu. Na yenyewe alichukua vilivyo nono. Je, unapotoa kwa Mungu ukiwa na imani ya kupokea, una imani ya kupokea milioni 10, unakwenda kumtolea Mungu 500, wakati kwenye pochi una 50,000. Hivyo ni vilivyo nona? Lo, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Yeye alichukua vilivyo nona, sio vidhaifu, vile vya thamani, vile vya kupendeza, akampelekea Bwana. Mungu akafurahi, akafurahia sadaka. Endelea.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Akamtakabali Habili, sio tu sadaka. Unapotoa sadaka ya kumheshimu Mungu, anakukubali wewe, anakubali na sadaka yako, na baraka zinakuja kwako, na majibu yanakuja kwako, na miujiza inakuja kwako.
Amen.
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 Sio kwamba alikubali tu sadaka, alimkubali na aliyetoa, na sadaka aliikubali. Lakini kwa sababu ilikuwa na vigezo, iliambatana na imani kwamba huyu Mungu ninayemtolea ndio chanzo cha uhai, ndio chanzo cha kazi yangu, ndio chanzo cha mshahara, ndio chanzo cha biashara. Anatoa kilicho kinono kwa Bwana. Kwa Mungu akafurahi. Kwanza Mungu huwa anafurahia. Je, sadaka yako na yangu Mungu anaifurahia? Halo? Ungempa rafiki yako zawadi, hiyo sadaka angeifurahia? Sasa Mungu ni zaidi ya rafiki, maana ndiye aliyekupa uhai, ndiye aliyekupa afya, ndiye aliyekupa uzima, ndiye aliyekupa hiyo kazi. Lazima tubadilike kama tunataka kumwona Mungu katika maisha yetu. Tuweke imani, tuwe na imani yenye matendo, tumheshimu Mungu. Mwingine anatoa sadaka ya noti iliyochanika kabisa, iko kama nguo. Hivi kweli ni ya kumheshimu Mungu? Ndio iliyo nona. Nadhani tumeona hapo watu wawili walivyotoa sadaka.
Mstari wa 5, askofu, bali Kaini hakumtakabali.
Endelea. Bali Kaini hakumtakabali, lakini alitoa sadaka, hakutoa.
Alitoa.
Kumbe unaweza ukawa unatoa sadaka wala haikubaliwi na wewe mwenyewe hukubaliwi. Alafu unasema jamani, mimi sijabarikiwa. Tatizo ni la kwako, sio la mchungaji, sio la madhabahu, ni la kwako. Na ndio maana sasa watu wengine wameanza usanii ili kukufanya utoe sadaka ya kukuuma, hata kama utaitoa tu kwa lazima, lakini unaambiwa ya kujilipua, sijui ya nini. Yaani kwa sababu ukiitoa inakuuma. Sadaka lazima ikuume. Amen. Haleluya. Si unatoa sadaka ili mradi, jamani, tuache, tunajicheleweshea baraka. Mimi nitoe ushuhuda, nilipokuja hapa nilikuwa naandaa sadaka yangu nije nitoe ya kutoa, maana nikitoka hapa si ni sadaka. Sasa nilikuwa na 1000 pembeni na 10,000 pembeni. Nikasema hata hivyo bado kuna ibada mbili, ngoja nitoe hii moja. Nikasikia moyoni, yani 1000 kweli. Nikakumbushwa kwamba hapana. Basi ikabidi nisarende. Lakini lazima inaniuma, maana nina mambo mengi. Amina. Haleluya.
Lakini ninajua katika mengi yuko Mungu anayeweza mambo yote, anayeweza mambo yote. Fedha na dhahabu ni mali yake, atafanya mwenyewe na nitapokea maradufu. Na wewe utapokea maradufu. Kadiri unapofanya, pokea kwa jina la Yesu. Hakuna sadaka inayoenda bure, hakuna inayopotea. Ndio maana unaweza kukuta mtu fulani mambo yake yanaenda tu, mwingine unahangaika, kumbe siri iko mahali fulani. Kwa utoaji wa kumheshimu na kumgusa Mungu nao lazima uambatane na imani. Kama unaamini tu, lakini eneo hilo bado ni changamoto, utapata utahangaika sana. Kwa tunaona Kaini anakataliwa, Habili anakubaliwa na sadaka yake inakubaliwa. Kwa walipotoka hapo, nani amejibiwa maombi? Matokeo yake Kaini akakasirika, ndio akapanga kumuua. Usiniue wewe, fanya vizuri. Mungu akamwambia ukifanya vizuri utapata kibali. Kuna watu wengine wanachukia akiona mtu anatoa. Usimchukie, fanya vizuri na wewe. Jamani, tunaahidi kwa ajili ya ujenzi. Mwingine anasema mimi natoa 300,000. Mwingine moyo wako unauma. Acha kuumiza moyo. Toa wewe cha kukuuma ili Mungu na wewe akupandishe kwenye viwango. Amina. Tuko pamoja. Utoaji wa kumheshimu na kumgusa Mungu. Twende mstari unaofuata kwenye Ibrania. Namshukuru sana Roho Mtakatifu aliyenifundisha hili somo kwenye hichi kipindi hiki cha semina. Nikasema aha, kumbe. Aha, tunaenda mstari unaofuata.
Mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Haleluya. Kwa imani Henoko alihamishwa. Biblia inasema kila nafsi itaonja mauti. Henoko nafsi haikuonja mauti. Ilibidi Mungu abadilishe utaratibu wake. Hata Yesu mwenyewe alionja mauti, lakini Henoko hakuonja mauti. Biblia ikisema imesema, hainaga uongo wala kupindisha. Mtu mmoja Henoko hakuonja mauti kwa sababu alimpendeza Mungu. Kumbe pamoja na imani lazima tumpendeze Mungu. Lazima tumpendeze Mungu. Jamaa huyu hakufa, alihamishwa. Twende tusome Mwanzo 5:21. Alihamishwa, yani amelala akasikia yuko hapa, yuko mbinguni. Hajui kaburi, hajui jeneza, hakuna aliyemlilia wala nini. Yaani amelala anaamka, yuko wapi? Mbinguni. Mungu ana upendeleo.
Mwanzo 5:21. Henoko akaishi miaka 65,
Henoko akaishi miaka 65.
akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu.
Henoko akaenda pamoja na Mungu. Akaenda pamoja na Mungu. Endelea.
Baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
Akaishi miaka 200 na ngapi? Maana alikuwa na miaka 60. Lakini
Miaka 240 sasa. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Haleluya.
Amen.
Henoko alienda pamoja na Mungu. Mungu akamtwaa. Ina maana alitembea pamoja na Mungu, akampendeza Mungu. Njia zake zote alikwenda sambamba na Mungu na akampendeza Mungu. Kama ni kazi yake ilimpendeza Mungu. Kama ni mipango yake ilimpendeza Mungu. Kama ni maneno yalipendeza Mungu. Kama ni kila kitu, kila kitu Mungu akasema huyu ni saizi yangu, huyu ni wa level yangu, maana ananipendeza, hahitaji kuona mauti. Akamtwaa, akaondoka naye. Jamani, Mimi nitafanya biashara kubwa, alafu zaka hutoi, umempendeza Mungu? Halo? Kwenye ibada pengine ni changamoto kwa sababu uko bize na biashara, na Mungu amesema kwamba tumpende yeye kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa roho na kwa nini? Na kwa akili. Halo? Bwana atusaidie. Mungu anataka tumpendeze katika hatua zote. Tunapompendeza pamoja na imani, matokeo lazima yapatikane kwa jina la Yesu. Amen. Tumpendeze. Huduma yako inampendeza Mungu? Wajibu wako vipi, unafanyaje? Mungu anapata utukufu kwa ubinti wako, kwa ujana wako, kwa jinsi unavyoenenda, Mungu anapendezwa. Kwa lazima tujikague. Tunapomwamini Mungu, hakikisha pia kwamba unafanya mambo yanayompendeza Mungu. Kama Bwana Henoko, matokeo yake Mungu akasema huyu nambeba. Jamani, jana pia tulisoma lililokuwepo, tulifundishwa kwamba mwenye imani huwa anapata upendeleo kwa Mungu. Ukiwa na imani ya kumpendeza Mungu, unapata upendeleo kwa Mungu.
Amen.
Watu watakukataa, baadaye hawa watakuja kukutafuta, kwa sababu umepata upendeleo kwa Mungu, kwa sababu umempendeza Mungu. Kwa imani yetu iendane na kumpendeza Mungu kwa kila jambo. Mungu anataka tufanye hivyo. Ndio maana ametolewa mfano kwenye hiyo Ibrania 11. Kwenye Biblia wako watu wengi. Kwa nini amesema na yeye? Tunafundishwa kwamba imani yetu iambatane na kumpenda na kumpendeza Mungu. Tufanye tu yanayompendeza Mungu. Ukitaka kufanya jambo, waza kwanza, hili linampendeza Mungu au halimpendezi Mungu? Kama halimpendezi Mungu, liweke pembeni, hata kama lina faida kubwa, kwa sababu litakuachia hasara. Lakini ukiliacha ukafanya yenye kupendeza Mungu, na faida kubwa sana. Twende mstari unaofuata kwenye Ibrania. Tunamuona Henoko, mambo ya kumpendeza Mungu. Alimpendeza, alishuhudiwa, alithibitishwa. Mungu huwa anashuhudia, anagonga muhuri.
Mstari unaofuata ulikuwa ni wa 6, labda ni wa 7 sasa.
Huo huo wa 6.
Okay. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, wamtafutao, wamtafutao. Kwa lazima uombe kwa imani kumtafuta Mungu. Huwezi kuamini tu alafu kalala usingizi. Unapoamini tamka, alafu omba. Mungu, ninaomba, ninakiri hili ni la kwangu. Mungu nisaidie. Mtafute Mungu. Sasa mara nyingine watu mwenye imani kubwa lakini hataki kuomba, hataki kukesha, hataki, anajua wako akina fulani ndio waombaji, acha hao waombaji waendelee, lakini na wewe utapokea sawa sawa na vile unavyofanya. Kwa lazima uombe kwa imani na ujue kwamba Mungu anajibu. Na tuliambiwa kwamba imani sio kusitasita. Usiwe mtu wa kusitasita, usiwe mtu wa mashaka. Unaomba alafu ukitoka hapo unasema mimi hata sijui kama itatokea. Hapo tayari umeharibu. Omba, baada ya kuomba amini imekuwa, hata kama hujaiona anza kumshukuru Mungu. Mume wako umeomba, Mungu umemwambia, unaendelea kumtumikia, umeendelea kuwa mwaminifu. Mwambie Mungu, ninakushukuru maana ninajua mume wangu atakuja. Najua mume wangu yupo. Ninajua nafunga ndoa. Ninajua hii itatokea, lakini endelea na maombi. Sasa changamoto haya yote, kila mmoja ajipime. Mungu anapotuletea ujumbe ni vizuri kufanyia kazi. Ana makusudi, ni ujumbe wa wakati, ni semina ya wakati. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia pamoja na yote hayo, kuna watu wanaweza wakabaki hivyo hivyo, Ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kunyanyuka, ni wakati wa kukumbukwa na Bwana, ni wakati wa kumwona Mungu wa matendo makuu, ni wakati wa kumwona Mungu wa ishara na miujiza. Lakini lazima imani yetu iendane na matendo. Amen. Yakobo 1:5-7. Omba kwa imani, usiwe mtu mwenye kusita sita. 1:5-7.
Biblia inasema Yakobo 5:1-7. Haya basi.
Yakobo 1:5-7.
Yakobo 1:5-7. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, amepungukiwa na fedha, amepungukiwa sijui na kazi, amepungukiwa sijui na chochote kile, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu. Na afanye nini? Aombe, sio alalamike, anungunike, sijui akalale. Mimi nilikuwa na changamoto nikaamua kulala ndani. Pole. Endelea.
Mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote.
Pasipo shaka yoyote.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari,
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
lililochukuliwa na upepo, na kupeperushwa huku na huku.
lililochukuliwa na upepo Na kupeperushwa huku na huku.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Enda mstari wa 8.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Haleluya. Tunaona Mungu anasema tukipungukiwa na hekima, lakini na chochote kile, anasema tuombe, lakini tuombe kwa imani, bila kusitasita, bila kuwa na mashaka. Tukiomba kwa imani na kutamka na kukiri na kumtolea Mungu na kumpendeza Mungu, majibu lazima yapatikane kwa jina la Yesu. Ni formula ya Mungu, sio ya kwangu. Ninasoma kwenye Biblia, tena kwenye Agano Jipya. Ningekuwa nasema kwenye Agano la Kale, ungesema kwenye Agano Jipya tuko kwenye neema. Pamoja na neema, lakini Mungu anatuambia tuombe kwa imani. Amen. Omba kwa imani. Jua Mungu anafanya. Anasema hata wanapo kila amwendeaye lazima ajue kwamba yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Wewe ambaye unamtafuta Mungu, Mungu atakupa thawabu, Mungu atakukumbuka, Mungu atakujibu, Mungu atakutana na wewe, Mungu atakuinua, atakufanya kichwa sio mkia, atakupandisha juu. Endelea kumtafuta Mungu tena kwa imani na majibu yatapatikana. Amina. Kwa hiyo jambo jingine, matendo mengine ni utii kwenye maagizo ya Mungu. Soma mstari wa 7 Ibrania 11. Utii. Yaani ile mistari imebeba mambo mengi, wala hatuwezi kuyamaliza.
Mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Haleluya. Tunaambiwa kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu, akisha kuambiwa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado, aliambiwa tengeneza safina, litakuja gharika. Nuhu akachukua hatua, akaanza kutengeneza safina bila kuuliza maswali, bila kuuliza itakuwaje. Nuhu akaanza kutengeneza safina, akapewa vipimo na akavifuata vile vile. Nuhu alikuwa mtii kwa Mungu. Ndio maana tunamsoma hii leo kwenye Biblia. Je, sisi maagizo tunayopewa na Mungu tunakuwa watii? Maana alikuwa na imani kwamba kweli gharika itakuja, ndio maana akatengeneza safina. Kwa neno la Mungu linapokuja kwetu, chanzo cha imani ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Mungu. Kila neno linalotajwa hapa madhabahuni linatoka kwa Mungu. Kwa ili imani yako itende kazi, ni lazima utii. Amen. Lazima utii.
Kile unachoambiwa na ufanye. Nuhu wakati huo haoni. Nuhu alikaa tengeneza safina miaka 50. Biblia inasema alichukua miaka mingapi? 50. Anatengeneza tu, anatengeneza tu. Anajua siku moja Mungu atakuja tu. Mungu ameniambia mimi ngoja nitengeneze. Wanamcheka, Mungu ameniambia mimi ngoja nitengeneze. Wanamdhihaki, anachoka, Mungu anavuta jasho, Mungu ameniambia lazima nitengeneze. Je, sisi Mungu anayotuambia tunayafanya? Kakwazo kadogo tu umeshaacha. Unadhani Nuhu hakukutana na changamoto? Unadhani Nuhu hakukatishwa tamaa? Unadhani Nuhu hakuchoka kama mwanadamu? Mimi nimeshachoka. Unadhani Nuhu hakuwa na kazi zake? Si alikuwa na familia? Alikuwa analisha familia? Alikuwa anatunza familia? Lakini aliendelea kutengeneza safina. Sasa sisi eti tuna majukumu, Mungu anapata nafasi nyingine. Mungu atusaidie. Imani yetu iendane na matendo. Tutii kile Mungu anachotuambia, tutafika mbali, tutafanikiwa. Tunamuona Nuhu, mwingine yuko hapo hapo. Hebu endelea.
Mstari unaofuata wa 7. Biblia inasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa, mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba.
Ishia hapo kwenye 10. Tunamuona mtu mwingine Ibrahimu aliyekuwa na imani, baba wa tuende pamoja, baba wa imani, alipoambiwa tu toka katika nchi yako na baba yako na ndugu zako, twende mahali ambapo nitakupeleka. Hakuuliza ni wapi, hakuuliza nitafikaje, hakuuliza watoto wangu itakuwaje, hakuuliza mbuzi wangu na kondoo wangu vipi. Alifungasha akaanza safari. Ndio maana leo tunarithi baraka za Ibrahimu kwa sababu alitii. Sasa sisi nasi lazima tuwe watii kwenye maagizo ya Mungu, kwenye yale tunayoambiwa kufanya. Pamoja na imani yetu tutafanikiwa. Ibrahimu alikuwa na imani na akaithibitisha imani yake kwa kutii. Sasa kuna mtu ana imani lakini ana kiburi, ana jeuri, hataki. Akiambiwa hivyo anasema mimi sifanyi. Mimi hapana. Acha tu wao waendelee. Nataka nikwambie, you are losing. Unapoteza. Unajichelewesha. Badala ya muujiza wako kuupata ndani ya miezi miwili unasubiri miaka 10. Haifai. Tumtii Mungu. Mungu ana hatima yetu. Mungu anajua maisha yetu. Kwanza uhai tulio nao ametupa yeye. Kwa hiyo tumtii, tufanye anayotaka, tutampendeza, lakini pia majibu yetu tutayapata. Kumbukumbu 28:1-14 utasoma mwenyewe. Utakaposikia sauti yangu kwa bidii na kufanya yote yote ninayokuagiza na yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki, hata Yoshua aliambiwa hivyo, ndipo baraka hizi zitakuja. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa kazi za mikono, utabarikiwa kila kitu. Vitu vimetajwa pale vingi. Utii, imani iendane na utii wa neno la Mungu na yale Mungu anayotuagiza kuyafanya. Kwa ndugu yangu, wakati tunaendelea kupokea kwa Bwana kwenda hatua nyingine kwa imani, ili imani yetu ithibitike, inabidi tuendelee na haya ambayo Roho Mungu ametufundisha. Tuendelee kutamka kwa imani, tuendelee kutoa kwa kumgusa Mungu.
Ukitoa tu kama Kaini, hamna vigezo, ndio hivyo. Tuendelee kumwomba Mungu kwa bidii, tuendelee kumpendeza Mungu, tuendelee kutii. Imani yetu lazima iwe na majibu kwa jina la Yesu. Naomba tusimame.